Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Well and good, hakuna mtu ambaye anamkataa John Bocco kwa legacy yake aliyoiacha ndani ya Tanzania na ndani ya Simba ni kubwa. John Bocco, salute kwake kwa sababu amepambana kuhakikisha ndo mchezaji pekee mwenye idadi kubwa ya magoli kwa karne zetu sasa hivi, yani ndo Bocco yeye yule pale. Ukiacha kina Mohamed Machinga yule pale Bocco. Sasa kuna Nyoni, kuna wengine pia age zimesogea, kina Kapombe anahitaji mbadala, kina Zimbwe anahitaji mbadala, Onyango yule pale age imesogea anahitaji mbadala, lakini still wako pale. Kwa hiyo unaona kabisa Onyango yeye ndo amesababisha dhidi ya Raja wamepasuka pale Mkapa penati. Wamesafiri wamemfuata Raja Casablanca pale Mohamed wa tano, huyo huyo Onyango babu yule kutoka Eldoret Kenya akahusika tena kwenye yale matatizo. Goli la kwanza ameshindwa kumguard Mwamba, anafunga mbele ya Manula. Goli la pili anatoa mpira kona, anasukuma mtu kwenye box, inapigwa penati. The same applied kwenye mechi dhidi ya Wydad. Mwamba yeye ana uwezo kabisa ku hold ule mpira, anautoa, inakuwa kona, inapigwa kona, Buli Sambu Judi anaweka mpira kambani.
Unadhani ni wakati sahihi wa kusema sasa Simba wampe mkono wa kwaheri Onyango?
Unauliza nini? Yaani hakuna maswala ya kuuliza. Yaani Onyango kweli shughuli yake imeishia pale. Mimi nawashangaa. Unajua Zoran Maki yule kocha wa Simba, yeye alishasema hamtaki Onyango eh. Onyango mpaka akaanza kupelekana mabarua pale TFF kwamba bwana mimi nataka nivunje mkataba kwa sababu kocha anitaki, anitumii na vitu kama hivi. Zoran alishaona mbali. Yaani kila kocha anapokuja anakuja na mfumo wake. Watu wanaotaka kuwatumia. Alishaona Onyango eji imeenda. Akili nataka mwili hautaki. Haya ndio aliyotokea. Onyango amehusika kwa Simba kutolewa katika hatua hii ya robo finali kwenda nusu finali kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuenda extra, lakini hawezi kufanya hivyo kwa sababu tayari mwili wake umekataa. Wana Kennedy Juma heavyweight defender mzawa, hawamtumia, hawamjengi kisaikolojia. Ni viongozi sijui wanafanya kazi gani, lakini pia unaangalia makocha, sijajua Mgunda alikuwa anawasaidia vipi makocha kina Robertinho. I don't know, labda kila mmoja alikuwa na mission zake, moja afeli ili moja achukue timu. Sasa ukiwa mnanyang'anyana tonge mdomoni, siku nyingine hamwezi kufanikiwa. Na ili ufanikiwe, my brother, I'm telling you, ili ufanikiwe kwenye soka lazima uige yale Yanga waliyofanya. Yanga wamefanya nini ukiniuliza? Yanga walifuta kabisa. Yanga wakasema sisi hatulei wazee. Sisi hatulei? Hii kazi ya kulea wazee sisi tumechoka, hatuwezi kuifanya. Tumeshateseka, tumesota kwenye mabakuli bwana. Bwana Kaseke, nenda Singida pale baba. Asante kwa kushiriki. Yaani Kaseke walimwambia bwana mkono wa kwaheri bwana, tunashukuru sana baba, umetupambania, umetufikisha mbali. Kina anko kipindi kile kina Ngasa nini, bwana Ngasa bwana ni kafungue maduka huko. Ngasa anafungua duka huko anauza majezi. Anaishi sasa hivi na mambo mengine anafanya. Wakaanza kutengeneza new generation. Sasa hivi ndo kama wale Ubelgiji ile wa taifa ilikuwa golden generation bwana. Kina Kevin De Bruyne huko, kina Thomas Mina, na kina wachezaji wengine wale walikuwa wanaitengeneza. Ndio Yanga ameitengeneza. Anakuja hapa Engineer Hersi kabla hata hajapewa urais anasema Yanga isipochukua ubingwa niulizwe. First season wanapoteza ubingwa, akaulizwa mzee ulituambia. Inaofuata wamechukua. Sio tu ubingwa mmoja wakabeba sasa wakasomba yani. Unajua wakasomba kwenye makabati nge. Msimu huu hapa katika uongozi wake Engineer Hersi Said, Yanga wale pale nusu finali ya kombe la shirikisho barani Afrika ambapo Simba wamestruggle ndani ya miaka 4 wanafika robo, Yanga wamevuka ile pale, yani wameivuka wakaenda hatua nusu finali. Na hiyo nusu finali sio by fluke, wamesajili brother na wakafuta ule upigaji kwamba bwana sasa hivi sio kila mtu anaweza kudhamini bwana mimi scouting. Engineer mwenyewe anaingia front. Kaenda Kongo anapokelewa na madefender, nakumbuka ile. Ameenda kumchukua kina Mayele, sijui kina Juma Shabani, sijui kina Lomalisa, kina Jezi Moloko. Ameenda kuwachukua wachezaji, anapokelewa na ving'ora kule Mwamba, na watu wakasema wana Yanga wamesajili bendi. Bendi ya ndombolo ya solo imeingia mjini hapa. Bendi ndio hiyo leo unaiona iko nusu finali. Kwa hiyo lazima ukubali unapotaka kufanya proper investment au kama unataka kuingia kwenye masuala mazima ya mabadiliko, lazima kwanza ukubali. Ninyi wenyewe mkubaliane, mmekubali kuingia mabadiliko au kuna makando kando? Wale Yanga wamekubaliana bana, tumpe GSM Engineer Hersi wafanye kazi. Engineer ni kijana ana kiu ya mafanikio, anataka kuraise status yake, anataka kufahamika zaidi, lakini zaidi ya yote anataka arudishe kwenye jamii, kwa sababu Yanga wanawapa hela GSM pale, ingawa watu hawajui jezi za Yanga hizi Yanga wanapata bei gani, nikikwambia huwezi jua, lakini GSM wanapiga mzigo mrefu sana. Lakini leo wanawapa Yanga furaha, wamepeleka kambi ya Victown na faida zote hizo zimetoka kwa watu wa Simba. Senzo ametoka Simba kule akaenda Yanga.
Bernard Morrison alivyoenda, alivyotoka, alivyokuwa Yanga, alivyoenda Simba, Senzo akapishana naye. Sasa bwana unamleta Morrison huko. Mimi sifanyi bobesha huyo hapa akaingia Senzo akaenda Yanga. Unaona bwana, Morrison anatoka Simba anaenda Yanga, Senzo shi akatembea zake, hataki ubabaishaji. Lakini wakati huo ndo amewatengenezea ramani. Bana, tukatengeneze Avic Town, tupeleke wachezaji kwenye kambi inayoeleweka ya maana kabisa. Tuwapeleke Avic Town Ulaya Ulaya kule. Wachezaji wasirukeruke makambi, wasikae makwao pasipoeleweka, kuwepo swimming pool, kuwepo gym, kuwepo uwanja wa mpira wa kutosha. Tofauti na zamani Yanga walikuwa wanatumia wanatafuta viwanja. Kwa hiyo ile walivyoitengeneza wachezaji leo unawaona wale pale wote wana quality. Akitoka anaoanza first 11 anaobaki nje the same applied. Yani leo Mayele anaweza akaanzia bench lakini bado Yanga ikashinda. Leo Aucho anaweza akaanzia bench, Yanga bado anayokuja akashinda. Aucho akatoka nje akaanza labda Shua Boy au Yannick Bangala akaanza nje akaanza Mudathiri. Haya, akiingia ni vile vile. Mzize anaingia anafunga, Mayele anaweza akakaa nje. Aziz Ki leo Lazaro saa 9 usiku amesajili kwa mapesa marefu, ndio mchezaji alipo gari. Anaweza na anaanza benchi mara kwa mara, lakini anaanza pale anafanya kazi yake. Musonda hajacheza muda mrefu, yuko benchi na ndio mchezaji aliowapa Yanga furaha dhidi ya TP Mazembe. Kwa hiyo Simba wakitaka yote yafanikiwe, sasa wakasome tena, wakajifunze kwenye vitabu vya Yanga, Yanga wamefanikiwa wapi. Mwanzo silikuwa nasema Yanga wakasome kwa Simba. Sasa Simba wao ndio wakasome kwa Yanga. Yanga wameshatengeneza, wamejitafuta, wamejipata. Unajua wamejitafuta, wamejipata. Simba wanarudi kule mwaka wa pili sasa wanapoteza makombe. Wakati huo Haji Manara kauli yake moja ambayo sisahau, aliwahi kusema kipindi alipotoka Simba. Alisema kabisa kwamba mimi nimekuja hapa Yanga na nawahakikishia Yanga itachukua ubingwa back to back mara 10, 4 years, no 10 years. 10 years Yanga itachukua ubingwa back to back kama Simba wataamka. Yanatokea haya maneno.
Pengine labda umesema swala zima la uongozi kusajili wachezaji wa kawaida kwa Simba Sport Club. Mtu anaweza kajiuliza sasa, pengine labda ligi hailipi kiasi hicho, mpira wa Tanzania hauna fedha kiasi hicho, ndio maana watu wanaogopa kuweka hela nyingi, mamilioni ya fedha kusajili wachezaji wa bilioni 1 kama ninavyosikia kwa wenzetu wa Arabu.
Brother, ndio maana nimesema kuna ubabaishaji mkubwa Simba. Simba si walituambia hapa ameingia mkataba na wale M-Bet bilioni 26, umesahau? Unakumbuka?
Yeah, nakumbuka.
Walisemaje?
Ni 26.
Bilioni 26. Wameweka pale mdhamini wao mkuu M-Bet. Niambie mchezaji gani ambaye amesajiliwa zaidi ya milioni 400 pale? Haupati. Yaani haupati mchezaji aliyesajiliwa zaidi ya milioni 400. Okay, bilioni 26 zinafanya nini kapuni wakati wewe huna wachezaji, yani una kina sawa dogo yani, afu unasema una umesajili mnatamba pale Simba we are unstoppable. Hatushikiki. Tuna hela bilioni 26, then what? Bilioni 26 then what? Huna wachezaji, huna mbadala wa Kapombe, huna mbadala wa Zimbwe, huna mbadala wa Onyango, huna mbadala wa Mzamiru, huna mbadala wa Kanuti. Jana kapiga mtu buti, kapiga nyekundu jana Kanuti. Kapiga buti ya kwanza refa hajaona, akambutua la pili refa akaona. Mara kamgonga refa mabuti jana. Ai see. Wachezaji sasa washakuwa wanacheza kung fu. Kwa hiyo yani unasema una hela alafu unafaa usajili ambao unatia mashaka. Mo juzi kaenda rais wa heshima wa Simba, mimi namsaluti sana yule mzee. Unajua kaibadilisha Simba. Simba ilikuwa njaa sana yani. Simba ilikuwa haina wachezaji. Simba ilikuwa hoe hai, Simba ilikuwa dhaifu hali, Simba ilikuwa ndio hivyo tena. Lakini Mo amechukua Simba, imeenda bana, imechukua ubingwa mara 4, imefika robo finali na vitu kama hivyo. Lakini amewaingiza watu ambao sasa wanamvua nguo mwenyewe yani. Kaingiza pale watu wanamvua nguo mwenyewe Mo. Anasema ameweka usajili, alitoa bilioni 1.5, lakini hiyo ni yeye tu aliongezea bonus zake. Lakini huko huko kulikuwa kuna pesa za usajili zilizotengwa. Anasema amepigwa. Sasa kama tajiri anasema si kina nani tusiseme. Tajiri mwenyewe anasema bwana tumepigwa. Yaani walitoa wachezaji ambao hawastahili, hawadeserve kuvaa jezi ya Simba, hamna kitu wanafanya. Kina sawa dogo. Mwenyewe tajiri kaona. Akasema kuna watu wanachelewesha uwekezaji ndani ya Simba na atawataja. Iko siku atawataja. Kuna watu wanasuguana pale. Sasa wanategemea timu ifanye vipi kama watu tu ndani wanasuguana? Haya yanayotokea ni matunda ya viongozi wao wenyewe kusuguana au kusigana. Kwa hiyo pesa inawekwa lakini hawana unaweza kusema kwamba hakuna ile proper scouting ambayo inafanyika. Kwa mimi moja kwa moja nataka bajeti ya kiasi fulani, nataka nikaangalie mchezaji. Sasa tajiri atatoa labda bilioni 1 akasajiliwe mchezaji bilioni 1. Mchezaji bilioni 1 huyo ukiambiwa okay nipe CV yake. Unaleta CV pale unafikiri atakupa mzigo.
Ukimwambia bwana mimi namtaka leo Aliou Dieng yule wa Al Ahly, nataka bilioni zangu 8 au bilioni 6. Unaweza kusema ah, yule Aliou Dieng kweli bwana. Yule kwanza astahili kucheza Afrika, anatakiwa sasa hivi awe ma Crystal Palace huko, ma Manchester United. Yaani Dieng anacheza Al Ahly, alafu unakuta kuna mchezaji yuko Man United sijui nani, naweza nikamtaja sijui simtaji tu. Lakini Simba hawawezi kufikia hiyo budget kwa sababu wao wenyewe hawajaweka bado ile proper investment ya kusema kama umekamilika sasa, Mo amekabidhiwa timu. Ndio maana analalamika kila siku bana, kuna watu wanakwamisha na wanachelewesha mchakato. Mchakato ungefanikiwa, wangeweka watu ambao wangekuwa na uwezo wa kufanya scouting na pesa zingekuwa zinatoka. Kwa hiyo Simba hawana uwezo huo wa kusajili mchezaji kwa hiyo bilioni 1, bilioni 2, milioni 800. Kwani Manzoki, mbona mfano ni mdogo sana? Unajua umeniuliza swala la kichokozi eh? Wanatafuta fujo sana wewe jamaa. Yaani Manzoki wale Vipers walikuwa wanataka milioni 450 yani.
Aje Simba.
Yani just milioni 450 asaidi pale Simba, na ndio mchezaji walikuwa wamemtarget. Wakashindwa.
Milioni 450.
Wameshindwa hiyo milioni 450, wanasema wana bilioni 26 za Embet. Haya, amekimbia zake China kule kupambana. Achana na Manzoki, walikuwa wanamtaka Victorien Adebayor. Mwamba huyu alikuwa anacheza huko US Gendarmerie. Baadaye anakimbilia RS Berkane, anafia kule RS Berkane. Msemaji wao anakuja kwenye vyombo vya habari anasema, oh, tulishindwa, walitushinda kwenye mkwanja, kwenye mpunga, jamaa aliweka hela ndefu. Viongozi wa Simba wao wanasema hivyo. Sasa wanategemea nini? Kwa hiyo pale wao wenyewe wamepasuana, kumepasuka, wanahitaji kusafisha. Kama wanataka kukaa vizuri pale, ule uongozi wa Simba ule kuanzia kwenye bodi pale wanapiga msasa wanafagia fagia kabisa, pina fagio linapita pale, wanaangalia wakina Murtaza Mangungu naye fagio. Murtaza aliwaambia lazima tuchukue ubingwa bwana, lazima tumkande Yanga. Kweli kumkanda Yanga wamefanikiwa.